Mr. Speaker, Omosh Jakababa, or 1 hour. Mr. Speaker, leo tulikuwa tunaenda kuwatch game ya Kenya na kila mtu anajua venye imetoka. Na mimi ningependa tu kuambia watu leo Salasya amesalimiwa. Amesalimiwa na wenye wamsalimia hatujui ni wakina nani. So nilikuja hapa na nilikuwa nataka kuongea mbaya. Uko na bahati withdraw. Lakini mimi ningeongea mbaya zaidi. Lakini ningependa kuambia, hii wacha tu niseme, I'm sorry to say this, Mr. Speaker. Ukiongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga, ongea mbaya at your own risk. Wacha niseme kitu kama hiyo. Sio tuna threaten mtu. Wewe ukiongea kwa Raila mbaya, Mr. Speaker, unaweza ongea kitu lakini mtu ajue baadaye, umeongea kuhusu Omosh 1 hour, lakini ile sio kusaidia, ile ni kutusi Omosh. Ambie Omosh anakaa Omosh uko kwa serikali. Tunataka E na E na E. Inafaa tuambie Raila Amolo Odinga umeungana William Samoei Ruto. Je, maisha ita change aje? Peke yake. Kitu kidogo tu. Maisha ichange. Baba muungane William Samoei Ruto. Na kitu mimi nimeona leo kwa game ya Kenya, Wakenya wakiungana wenye muungana leo,
Ruto ni saa 12.
na kuambia asubuhi na mapema Ruto anaenda nyumbani.
Ataenda.
Mr. Speaker, kwanza ningependa kuambia Wakenya asanteni sana, na mkuwa hivyo hivyo tu hadi wakati wa siasa, mkuwa hivyo tu.
Kura tu.
Leo tumewatch game na peace. Hawajaangalia wewe ni Jaluo, wewe ni Mluya, wewe ni Mkale. Tulikuwa tuna support timu yetu ya Kenya. Tulikuwa kitu kingapi? Kimoja. Ndio naambia Wakenya, mkula nyasi kama mimi, tukifanya kitu tumefanya Nyayo leo, Kenya inaweza change. Lakini ukiambiwa enda upige Salasya, ungoji ati kwa Salasya mdomo pu, pu, pu.
Unakimbia.
Na hakuna kitu mbaya kama mtu mweupe kufura mdomo. Mr. Speaker, heri mtu mweusi afure mdomo, lakini sio mtu mweupe. Salasya anakau wagogo hata kai mtu. Lakini vijana mko na roho, unakunja ngumi, unalenga mdomo ya MP, naona kako nyumba ya bati, uko na roho. Mr. Speaker, kuna vitu zingine usikubali mtu akubebea akili. Mtu yote mwenye kwa hapa, usikubali mwanaume mwenzako ama mwanamke akubebea akili. Beba akili yako, tembea nao kila mahali. Mimi huwa najua ukitumika vibaya ni akili yako hauna. Akili moja kwa nyumba, mtu anatumia akili yako. Leo Wakenya wote tulikaa na akili yetu Nyayo. Hata ukisikia mtu anasema aterere, unamjibu berainya. Mnaongea chamge, unamwambia aterere. Tuko kitu kingapi? Kimoja. Ndio Kenya tunataka, sio Kenya ya vita. Gaucho akikosea, wacha kuweka Jaluo. Beba Gaucho kama Gaucho, sio kama Wajaluo. Salasya amepigwa, hatujui kabila gani amepiga Salasya. Hajapigwa, amesalimiwa.
Amesalimiwa.
Nimesema ukiongea hii kwa kila mtu, kabla kitu itoe kwa mdomo yako, usitoe, weka ndani, pima hiki unataka kuongea. Je, nikiongea Nichukue pikipiki yangu ama nipande gari yangu nifike town, je, nitakuwa safe? Ukipenda pesa unalipwa pesa. Yaani tusi Raila Amolo Odinga, yaani tusi Wajaluo. Salasya sio mwizi, lakini leo siku yake 40 ilikuwa imefanya nini?
Imefika.
Na sio nini? Sio mwizi. Salasya sio mwizi. Mbona kumbafu wewe?
Alifanya nini? Una akili.
Mr. Speaker, mimi huwa saa zingine nikisimama hapa, sitetei tumbo yangu, mimi natetea Wakenya. Raila, ukiandika kijana, nikisikia by the way kwa serikali ya William Samoei Ruto, kijana ameandikwa yasema by the way, kuna kijana mwenzangu mwenye ako hapo. Tunauliza tu kunyenyekevu, watu wameungana na sisi mayouth tumewekwa wapi? Hiyo ndio swali tu peke yake. Hakuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Mtu anabeba bag kila mara, unadhani anaenda kazi, kumbe anaenda kutafuta kazi. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, dakika moja tu peke yake. Oh, leo nimeona pia wasichana walitoka kwa wengi kukuja kuwatch game. Na ningependa, si ati mimi ni mzuri pia, ningependa kuambia msichana yote mwenye anisikia, uko na nyumba yako, uko na bwana yako, uko na nyumba na uko na bwana yako, na mtu ako na bibi yake, anakudanganya, anakuingiza box. Wewe na akili ndogo unaingia box yake, unawacha mwanaume wako peke yako. Kiswahili sio ya unawacha mwanaume yako peke yako.
Peke yake.
Mr. Speaker,
Kiswahili si ndogo.
mimi ni Mjaluo,
Wewe ni Mjaluo.
mutanielewa tu. Wasichana,
Nimesikia wasichana.
tumieni akili. Unaenda kwa nyumba ya mtu na unajua tu huyu naye ni baba ya nani, na unajua baka bwana huyu mama unajua bwana yake. Wewe na akili ndogo unabeba vitu zako zote, ati umewacha bwana yako peke yako. Ati yawa.
Peke yake.
Mr. Speaker, nataka hii kitu hata sijaongea. According to me, sioni penye nimeharibu Kiswahili.
Uko sawa?
Juu amewacha bwana yake peke yake.
Peke yake, correct.
Ni yeye amefanya nini? Amewacha.
Amewacha.
Ati sasa amewacha bwana yake, ameoleka, ati ameoleka bibi wangapi?
Bibi wa pili.
Bibi wawili.
Madamu wewe ni kubafu.
Wewe Garcia.
Hauna.
Bibi ya pili. Umewacha bwana yako peke yako na unabeba bag,
Unaenda kwa bibi ya pili, bwana
unapiga kifuli, unaenda kwa bwana ya pili.
bibi ya pili.
Ah, bibi ya pili.
Unakuwa bibi ya pili.
Unaenda kwa bibi wa pili.
Bibi wa pili.
Wacha ni cut short.
Akili ndogo.
Wacha niseme kwa sauti kidogo. Wasichana tunawapenda sana, lakini kaa na bwana yako peke yake.
Peke yake.
Wewe ni mjinga, unawacha bwana yako peke yako, unaenda kwa mtu, bwana ya mtu, na unajua tu huyo naye ni bwana ya mu. Akili ndogo, umewacha nyumba yako na watoto wako, huyo bwana ndio mwachie watoto, anateseka na watoto wako. Kumpafu wewe.